Hadithi ya Rapunzel na mchawi. Hapo zamani za kale aliishi mchawi mmoja ambaye alikuwa na huzuni sana. Lakini sababu ya huzuni yake ilikuwa hana mtoto. Na kama angelikuwa na mtoto, basi angelimfundisha uchawi na siri zake. Mchawi huyo aliishi peke yake na alichoka kuishi maisha hayo ya upweke. Siku moja alisema, "Leo nimechoka kusubiri. Nitakwenda kijiji chochote kile na nitaiba mtoto na nitakwenda kumlea mbali na wazazi wake, asijue kabisa kama ana wazazi wengine isipokuwa mimi." Basi si mbali na anapokaa mchawi huyo waliishi mtema kuni na mke wake. Mtema kuni huyo alikuwa ni maskini sana na alikuwa akifanya kazi za kuuza kuni. Siku moja mke wa mtema kuni alikwenda kumwambia mumewe, "Leo nina habari nzuri, tunatarajia kupata mtoto." Basi mumewe alifurahi kwa kusikia habari zile, lakini furaha yao haikudumu sana, kwani mkewe yule alianza kuumwa na alijaribu kila aina ya dawa. Alikwenda kwa mzee wa kijiji kuchukua dawa za kienyeji na akawa anampatia mke wake kila siku, lakini hazikumsaidia. Hadi siku moja alipokuwa njiani alikutana na mzee mmoja. Mzee yule alimwambia.
Ndugu yangu, wala usitaabike. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayemfanya mke wako apone, isipokuwa ni mtu mmoja tu. Inabidi uende nyumba ya mchawi, yeye ndiye atakayeweza kumponesha mke wako.
Basi yule mtema kuni akafunga safari kwa ujasiri kuelekea katika ile nyumba ya mchawi na akagonga mlango. Ghafla mlango ukafunguliwa. "Wewe ni nani? Na vile vile kimekuleta nini hapa?" "Nimekuja kwa sababu mke wangu anaumwa sana na nilitaka unisaidie, kwa vile nimesikia mtaani kote kwamba wewe tu ndo unaweza kumponyesha. Lakini kama hujamponesha mke wangu atakufa, kwa sababu ni mjamzito na tunatarajia kupata mtoto." "Sawa, nitakusaidia." Akampatia dawa za majani na kumwambia kwamba atumie kila siku. Basi yule mtema kuni akaondoka zake akiwa ni mwenye furaha sana. Na alipofika nyumbani alianza kumpatia mke wake kila siku, na mke wake alirudia hali yake ya kawaida. Lakini yale majani yalipomalizika, mke wake alianza kuumwa tena. Ikawa hana budi bali ni kurudi kwa yule mchawi. Basi aliporudi kwa yule mchawi akamwomba tena dawa nyingine. "Nitakupatia dawa. Chukua mbegu hizi na nenda kazipandishe shambani kwako. Itaota miti mingi kabisa na utakuwa unampatia mke wako kila siku. Kwa dawa hizi au majani haya utaweza kumwokoa mtoto wako na mke wako. Lakini sasa nina sharti moja tu. Ukipata mtoto wa kike utaniletea mimi. Ukipata wa kiume utabaki naye." "Hapana, siwezi kukubali kabisa sharti hilo." "Kama huwezi ukakubali, shauri yako, kwa heri." Basi yule mtema kuni alirudi nyumbani huku akiwa na huzuni. Mke wake aliendelea kuumwa. Ikafikia wakati mtema kuni yule alikosa hata usingizi, Na akaanza kufikiria, nifanyeje? Sijui nirudi kwa yule mchawi akanipa dawa, huenda nikapata mtoto wa kiume. Nikishapata mtoto wa kiume nitaweza kumnusuru mtoto wangu na mke wangu. Lakini kama sitoenda nitapoteza mtoto na mke wangu. Mwisho akachukua uamuzi mwenyewe bila kumjulisha mke wake. Akarudi zake kwa yule mchawi. Kwa kuwa akijua kila kitu, yule mchawi akamwambia, umerudi? Nadhani umekubali masharti yangu. Chukua mbegu nenda kaoteshe katika nyumba yako. Basi baada tu ya kuziotesha zile mbegu, ziliota kwa haraka sana na zikazaa majani mengi sana. Akampatia mke wake na akawa kila siku, na mke wake akarudi katika hali ya kawaida kabisa na ni mwenye nguvu. Siku hadi siku zikapita, mke wake akajifungua mtoto wa kike. Walikuwa na furaha sana. Na siku hiyo hiyo, sehemu nyingine ya kile kijiji, mkewe mfalme alijifungua mtoto wa kiume. Hakuna aliyejua kwamba watoto wawili hawa watakutana kimaisha. Ile furaha ya yule mtema kuni na mke wake haikudumu. Ghafla wakasikia mlango unagongwa. Alikuwa ni yule mchawi. Nimekuja kufata mtoto wangu kama tulivyokubaliana, na tulikubaliana kwamba ukipata mtoto wa kike basi utanipa mimi na mke wako angeendelea kuishi. Basi walikuwa hawana jinsi, wakampatia yule mchawi huku akilia, msiwe na wasiwasi wowote kabisa, kwani nitamlea uzuri, atakuwa mwenye afya njema na nitamwita jina lake Rapunzel. Basi yule mchawi akaondoka, akaenda naye mbali kabisa katika msitu ambao ulikuwa msitu hakufika mtu. Akapanda juu ya mnara na kumweka mtoto katika kitanda chake. Basi siku nyingi tu zilipita. Rapunzel alikuwa peke yake na alikuwa akitumia muda mwingi katika mnara ule. Hakuruhusiwa kutoka nje, na rafiki zake ilikuwa ni ndege na wanyama wengine. Nywele za Rapunzel zilikuwa kubwa sana. Kwa hivyo yule mchawi alizifanya zile ngazi za ule mnara kupotea kabisa, na akawa anatumia nywele za Rapunzel kupanda katika ule mnara. Akifika humwita Rapunzel na Rapunzel hushusha nywele zake, kisha yule mchawi akatumia nywele zile kupanda juu katika ule mnara. Siku moja Rapunzel alimuuliza mama yake kwa nini haruhusiwi kutoka nje, lakini mama huyo akamwambia anajaribu kumlinda. Wakati huo huo mfalme alikuwa akiumwa na akamwambia mwanawe atafute mtu wa kuoa ili ampatie mtoto atakayemrithi. Licha kwamba wanawake wengi walikwenda kwa mfalme, lakini mtoto yule hakumchagua hata mmoja. Siku moja yule mtoto wa mfalme alipokuwa akitembea, alifika katika ule msitu uliokatazwa na akaona mnara mrefu kabisa. Mara akamsikia mtoto mzuri akiimba. Hapo hapo yule mchawi alifika akaanza kumwita, Rapunzel, rusha nywele zako. Rapunzel alirusha nywele zake, kisha yule mchawi akaanza kupanda juu. Alipofika juu, Rapunzel akamkumbusha yule mchawi kwamba ni birthday yake. Yule mchawi akamwambia Rapunzel kwamba anakwenda mjini, atachukua siku mbili. Wakati huo huo, mtoto wa mfalme alikuwa amejificha katika kichaka. Akasubiri mpaka yule mchawi ameondoka. Alipoondoka tu, akaenda katika ule mnara akaanza kuita, Rapunzel, Rapunzel, shusha nywele zako. Rapunzel alishangaa ni nani huyu, na akamuuliza, wewe ni nani na umenijuaje jina langu? Mimi ni mtoto wa mfalme na nimekuja hapa kwa sababu nimekusikia ukiimba. Siruhusiwi kuongea na mtu yoyote ambaye nisimjua. Tafadhali rudi. Jua kwamba mimi sihitaji kukudhuru. Naomba uondoke kwa sababu mama yangu akikukuta hapa anaweza akakudhuru. Basi tokea siku ile yule mtoto wa mfalme alikuwa akimtembelea Rapunzel kila siku na wakawa marafiki. Walipoaminiana, Rapunzel alirusha nywele zake chini na mtoto wa mfalme akaanza kupanda. Rapunzel alishangazwa sana kumuona mtoto wa mfalme uso kwa uso kwa mara ya mwanzo kabisa. Kuna sababu gani ya mamako kukufungia katika mnara hapa peke yako? Ni kwa sababu anajaribu kunilinda, kwa sababu nje kuna madhara mengi sana. Hata kama kuna madhara, lakini kuna mambo mengine mazuri vile vile. Sio haki wewe kubakia hapa peke yako. Basi Rapunzel akaanza kufikiria yale maneno ya mtoto wa mfalme. Ni lazima tuondoke hapa, huwezi ukakaa wewe peke yako. Kuna maajabu mengi ya dunia mazuri mazuri. Twende tukaangalie. Basi ule usiku yule mchawi alipokuwa akirudi nyumbani, akakuta nywele za Rapunzel tayari zipo chini. Moyoni mwake akasema, Rapunzel atakuwa ameniona na ndiyo maana ameshusha nywele zake. Basi alipopanda juu na kufika alishangaa kabisa. Akajua kwamba Rapunzel tayari ameshatoroka. Rapunzel, Rapunzel, uko wapi? Nimekulea, sasa hivi ndo umekimbia. Tafadhali rudi. Wakati huo huo, mtoto wa mfalme na Rapunzel walikuwa wakielekea katika kasri. Hata walipokaribia na kuingia ndani, yule mtoto wa mfalme alishangaa kumuona baba yake ni mzima wa afya na akamuuliza, imekuwaje? Nimeondoka wakati unaumwa? Ndiyo, nimekula majani ya Rapunzel. Rapunzel? Ndiyo, kuna mtu ameniletea majani ya Rapunzel na nimepoa. Zamani sana alikuwepo mtema kuni ambaye alikuwa ni maskini na mkewe alikuwa akiumwa sana na alikuwa ni mjamzito. Alienda kwa bibi mmoja mchawi ambaye alimpa mbegu za Rapunzel, akaotesha na akamponesha kwa sharti kwamba akipata mtoto wa kike ampe yule mchawi. Basi mkewe alipozaa mtoto wa kike, yule mchawi alikwenda kumchukua yule mtoto wa kike, akakimbia naye na kumpeleka msituni, akawa katika mnara ambao hakufika mtu. Yule mtoto alikuwa akiitwa Rapunzel na hawakai mbali na hapa tulipo. Basi mtoto wa mfalme na Rapunzel wakatembelea katika kile kijiji. Walipofika tu, mama yake Rapunzel akajua kwamba ni mtoto wake na akaanza kulia. Tokea siku hiyo Rapunzel aliungana na wazazi wake na wakamwelezea hadithi yote. Rapunzel aliolewa na mtoto wa mfalme, wakafanya shughuli kubwa na kualika watu wengi sana, wote wakafurahia. Waliimba na kucheza usiku kuchwa na watu wote walifurahia. Walikuwa na maisha mazuri, lakini mchawi yule alifungiwa na hakutoka tena. Na huo ndio mwisho wa hadithi.